Yeah, mambo vipi faji yetu wa Fety Media? Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika channel yako pendwa kabisa ya Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana habari kem kem. Tunakusogezea habari moto moto, zile habari ambazo bado hazijachuja unazipata moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha msingi cha muhimu cha kukifanya kama bado hujasubscribe, ka subscribe sasa hivi. Na kutani on notification ili usipitwe na lolote. Muda ambao tunakuwa tuna release vitu vyetu, basi tunakuwa among of the people ambao wanakuwa wanapata habari zetu papo hapo, pasi kupata shida kwenda kusearch sijui hivi na vile. Hizo shida zote za nini? Cha msingi fanya hivyo vitu ambavyo nimekuelekeza. Kama unavyojua bana, Bongo huwa hakupoi, likitoka hili linakuja hili. Na kama unavyojua Bongo inaweza katokea jambo fulani, let's say mafuriko, lakini watu kwa kupitia mafuriko yale ukaja kucheka kwa kupitia mafuriko. Kwa hiyo hakuna vitu ambavyo vinakuwa serious. Yote yote ni kwa ajili tu ya kuchangamsha bongo za watu, kama jiji ambapo wenyewe linaitwa Bongo Dar es Salaam. Lakini kwa hili ambalo nimekusudia siku ya leo, unaweza kusema ni jambo fulani ambalo ni la way back iko, lakini limekuja kuibuka kutokana na makubwa ambayo mengi yaliyokuwa yamejificha kuja kuwa wazi kwa sasa. Yote yote ni source au chanzo kikubwa ambacho kiliwafanya penzi au couple fulani ambayo ilikuwa inapendwa sana na ilikuwa ina trend sana, inazungumziwa kwa day after day, wakiamka kufanya hivi couple ya mtu fulani na mtu fulani, si wengine bali ni bibie Frida mwenyewe alimaarufu kama Kajala Masanja, lakini pia na ndugu yetu Rajabu alimaarufu kama Harmonize. Ni penzi ambalo lilikuwa limeteka nafasi kubwa sana zaidi hata ya kazi zao zingine ambazo walikuwa wanashughulika nazo, especially binti kwa masuala ya movie, lakini mwenzetu kwenye masuala ya music. Kwa unakuta penzi lilikuwa liko hot sana kuliko hata issue zao ambazo zimewatambulisha wao mpaka kuweza kukutana na kujuana na kumake some good memories. Na chanzo kikubwa kimekuja kuwa wazi. Yote yote ni baada ya msanii ambaye alikuwa yuko katika chini ya lebo ya Konde Gang kuja kuibua mapya au kuja kuibua mapya ambayo kidogo Watanzania wengi wameyapokea, lakini kama unavyojua Watanzania bwana, kuna ile negative na positive the way atakavyokuwa wameyapokea. Niko na mwenzangu leo ambaye basi moja kwa moja tutakwenda kukuachia au kukufanya upate kujua zaidi kiundani kabisa, in deep, what is the source ya kublocking up mahusiano yao hao wawili kati ya bibie Kajala na ndugu yetu Rajabu Harmonize. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Mishe zinasemaje huko town?
Mungu anasaidia kama hivi, afya tele ya.
Unadhani kwa nini huwa ex anazungumziwa vibaya baada ya kuachana kwenye baadhi ya mahusiano fulani fulani?
Ukiona mtu anamzungumzia mtu sana kwa mabaya, ujue huyo mtu alikuwa anampenda. Na ukiona mtu bado anaendelea kumsema sema mtu, ujue hapo kabisa mtu bado haja move on. Yeah.
Okay, pasi kuchelewa, pasi kupindisha maneno, moja kwa moja. Tumeona penzi la Paul, tumeona penzi la Kajala na Harmonize wakati wanaachana. Ilikuwa ni kama wameachana normally tu. Hakutokea mambo mengi makubwa kiivo nini na nini. Ilikuwa ni kawaida tu bwana, sisi tumeachana hivyo. Lakini kulikuwa na vijembe vyao na pale vilikuwa vinaendelea huko mtandaoni ambavyo ni kama vya kawaida na tushavizoea kwa wawili hao. Wakishaachanaga vitu kama hivyo vinakuwa vinafuata. Lakini kubwa haswa ambao Watanzania walikuwa wanataka alijue, ni baada tu ya bibie Kajala kuachana na ndugu yetu pale Harmonize, walitaka wajue source ni ipi. Hakubahatika kipindi hicho kujua source ni ipi, lakini ndugu yetu msanii aliyekuwa Konde Gang amekuja kuibua na kuleta source ilikuwa ni nini. Moja kwa moja inavyoonekana source ilikuwa ni kwamba bibi alikuwa amemfumania ndugu yetu Harmonize na Video Vixen wa nyimbo ya Amelowa, I think. Kwa upande wako unadhani ni kwa nini Kajala kutaka kuwa muwazi kabisa kwamba kuongea on public kwamba kusema nilimfumania Rajabu na mtu fulani, that's why tumeachana?
Kwanza yule pale ni mtu mzima, kwa hiyo ndo maana akaona vitu vingine acha tu vipite. Kila mtu aishi maisha yake, ushaona? Yeah, kwa watoto ungesikia kila kitu. Yeah, ndo maana unaona kama imekuwa si afu kuzingatia yule pale Kajala ni star mkubwa sana kuliko hata yule binti. Kwa hiyo ataona kama huyu mbona kama nitampa brand hivi. Atakuwa kama anajishusha, ushaona? Hata mwenyewe Kwa mfano hapo umewekewa hapa Kajala alafu umewekewa na yule binti, na imani utamchagua yupi? Yeah.
Na kwa nini unadhani ndugu yetu huyu aliyekuwa msanii ambaye niweza kusema ndio shuhuda wa hayo mambo yote ambayo yalitokea huko nyuma, Anjella naye akuspeak out kwa kipindi hicho, amechana na lebo, yuko free ya kuzungumzaga na anakuja kuzungumza leo, japokuwa tu kwa jinsi inavyoonekana ni kama kitu fulani cha kuvujisha.
Sijajua, alafu ile pale ni kama walikuwa wanapiga story watu wawili, Anjella na kama sio wawili watatu hivi. Walikuwa wanapiga story wanaozana. Sasa kuna mmoja aka design kama amerekodi. Lakini sijajua ni kama ni mpango au ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakutegemea. Ushaona? Na wasanii wana mambo mengi, pengine labda anahisi kama watu washamsahau, nataka arudi kwa staili hiyo. Kwa hiyo hatuwezi jua, ngoja tusubiri. Tukiona ngoma tutajua kabisa chanzo kilikuwa ni nini.
Wacha tusiwalie muda mwingi sana ndugu zetu, tuwape nafasi ya kusikia kile kitu ambacho dada yetu Anjella TZ anajiita Black Angel mwenyewe in Tanzania, kile ambacho amekizungumza au kukiweka wazi chanzo kikubwa ambacho kiliwaachanisha wawili hao kati ya bosi wake wa zamani na wifi yake wa zamani Kajala na Harmonize. Sikia and then uta drop your comment there.
Sana.
Sasa hivi hawezi fanya Si bado yupo.
Ibra kwanza nasikia anataka kuondoka. Sasa sijui anatumia mbinu gani.
Ngoja akiondoka.
Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo haonekani.
Sasa hivi ni familia bwana.
Lakini mambo ya pale, ana kifamilia ana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale ni umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema, "Hey, lebo vipi imechinjiwa nini?" Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela kwani Harmonize peke yake.
Kwanza ukiwa hata wale machawa wengine si wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali. Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
Anaingia
Wote wanamuacha. Wote tu pale wanasikiliza tu wapate dili. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
ile Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna nebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha mwenye msimamo.
Oh, Diamond je, Sofia anasemaje?
Hamna.
Oh, Diamond kwenye swala hili.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Mbona anafeli wapi?
Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaonga?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Taweza akafanya hata masifa mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Yani kama Diamond anataka kwa 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima apagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu mashikazi, mademu yenyewe kwenye project ya mademu gani?
Yaani mademu tu mademu, yani demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na wana wengine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kulizungumzia Anjella.
Yes, kuzungumzia.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba.
Yes, sana
Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alipokuwa na Kajala alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Mambo ya nani hotspot mara moja.
Kwani Sofia alishakuta hela?
Wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
Sofia yeye alishakuniambia kwamba nani? Maisha kuna nini? Atembea na yule jamaa lakini hataki
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada ka loudspeaker. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
pigani interview.
Sasa tumalizie eh? Wanataka internet ya nini? Malizia interview tuondoke.
Nipe na sababu.
Hawana kuplay ngoma yake akuimbie.
Wewe nipe internet.